Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala habibihi wa mustafahu wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatuna budi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuletea neema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi sallama, ambaye alikuwa ndiye kielelezo chema, ndiye mfano mzuri, ndiye role model ambao sisi twafaa kuifuata ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama katika mambo ambayo hata tukaketi leo na kesho na mfungo sita tukataka kumsifu hatuwezi kumaliza, tukataka kumfuata hatuwezi kutekeleza namna kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lolote lile tutakalo kutaka kufanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatuwezi kumaliza, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hana kifano, hana mfano, hana namna, hana kipimo ambacho tuweza tukampima baina Mtume Muhammad na sisi, ametupita kiasi gani. Mtume Muhammad ni yule ambaye imepokewa katika baadhi ya hadithi akiulizwa Sidna Jibril, akiulizwa akaambiwa kwamba Mtume Muhammad ana umri gani? Akamwambia wewe una umri gani? Na huyo Jibril akamwambia mimi kuna nyota huwa nikiona kila mara miaka 70,000 huiona mara moja. Kuna nyota kila miaka 70,000 huiona mara moja, na mimi nishaiona mara 70,000. Mtume akamwambia basi hiyo nyota ilikuwa ni mimi. Mfano maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mfano hunu ni kwamba ameumbwa kabla ya kiumbe chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama baada ya kupigwa majiwe Taif na kuumizwa na kukatwa katwa, aulizwa hawa tuwafanye nini? Amwambia hawa wawateni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni yule ambaye aliulizwa baina ya uzuri wako na uzuri wa Sidna Yusuf ni kiasi gani? Akaambiwa Sidna Yusuf amepewa tu baadhi ya uzuri na uzuri mwingine ndio amepewa watu wote, lakini mimi nimemshinda. Yeye mtume amemshinda paka Yusuf ambaye amepewa uzuri wa mara mbili ya watu wote hapa duniani. Almuhim, tukitukua mfano haya haraka haraka ni kuonyesha kwamba hatuna namna ya kuanza mwanzo, hatujui ni wapi mwanzo na ni wapi mwisho katika sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kufanya sisi ni kujitahidi tuwezavyo na tusivyoweza kusimama kutekeleza haki yetu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kumsifu, ya kumfuata, ya kumpenda, ya kile kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sisi tumfanyie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Tujaribuni, tufanyeni kile kiasi ambacho tuweza, lakini tuelewe hakuna mwisho wa kile ambacho tutakifanya, iwe kitakuwa ni kitu ambacho tumekifanya na kimekuwa ni kutekeleza haki ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shukuru tu kwamba na wewe umepoa nafasi ya kuketi kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukuru tu kuwa na wewe umepoa nafasi ya kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shukuru tu kuwa wewe na wewe umepoa nafasi ya kuwa ni katika ummat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakafa dhaka fakhran. Sisi tujifakhiri, mtu akakwambia mimi nafanya kazi chini ya mtu fulani, mimi nafanya kazi na mtu fulani, ukaona pengine Wewe ni mtu bora. Pengine ukiambia huyu ni mpika chai katika State House, wakiona kwamba mimi bwana alhamdulillah, yule afanya pika chai, yule kazi yake kupiga kiu tu viatu va rais. Wasemaje mtu kiwa kazi yako kupiga kiu tu katika ofisi ya rais, katika nyumbani kwa rais? Bila shaka huwa ni mtu amuona rais kila siku akipita hapa, mzee habari gani mzee, kia kuna shida yote za kumsimamisha pengine kuna njia fulani yani ya kuweza kuonana na ule mtu, basi mtu akuona kwamba wewe una bahati. Sisi bwana alhamdulillah hatukuwekwa katika cheo cha rais wala cheo cha mfalume wala cheo cha mtu yoyote ambapo hapa duniani ambayo tutakifikia kiko ambacho kitafikia cheo hicho. Cheo chetu ni cha kumtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mimi nitakoma kwa haya machache ambayo mmeweza kuonena. Inshallah kama Si Saleh atakuja atarekebisha vizuri zaidi. Falyatafadhal mashkura majura.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.